Tayari ameshafika hapa Dr. Onesmo Kisanga, daktari bingwa wa figo hospitali ya taifa Muhimbili. Karibu sana Dr. Kisanga, uketi pamoja nasi. Lakini pia tunaye bibie Asia Mustafa, yeye ni mgonjwa wa figo, atatupa pia uzoefu wake. Karibu sana Asia.
Asante.
Na kama ambavyo tumearifiwa katika ripoti yetu hapo awali ni kuhusiana na kile inapofika Alhamis ya pili ya mwezi Machi, dunia inaketi kitako kufanya tafakuri juu ya matatizo ya figo ama ugonjwa wa figo ama siku ya figo duniani kwa ujumla. Kiungo hiki muhimu sana katika mwili wa binadamu. Pengine kwa kuanza, mtu amekuwa akisikia tu figo figo. Nianze na hili Dr. Onesmo Kisanga, daktari bingwa wa figo hospitali ya taifa Muhimbili, lakini pia ni rais wa chama cha wataalamu wa figo nchini Tanzania. Karibu sana Dokta.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Tukisema figo, mbona watu wakazi wa dunia 10% wana ugonjwa figo? Hiki ni nini, kinatusaidia nini katika mwili?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Figo ni kiungo muhimu kama vilivyo viungo vingine ndani ya mwili wa binadamu, moyo, maini, ubongo na kadhalika. Asilimia 10 ya watu duniani wanapata tatizo hili la figo, na hii imekuwa zaidi hasa hasa kwenye nchi ambazo huku Afrika chini ya Sahara watu wengi asilimia 10 wana tatizo hili la figo. Nchini Tanzania kuna tafiti zimefanyika mbalimbali. Kuna tafiti zilizofanyika mijini na tafiti zilizofanyika vijijini. Katika utafiti uliofanyika kwenye ngazi ya jumuiya huko kaskazini mashariki kwa daktari mmoja aliitwa Stefan, ilionyesha kwamba asilimia ya watu waliopatwa na ugonjwa wa figo ilifikia 6.7%. Na walipofanya utafiti zaidi waliona kwamba uelewa mdogo wa mambo ya figo ndio chanzo kikubwa cha kupata tatizo hili. Leo tunaazimisha siku ya figo duniani. Siku hii ilianza kuazimishwa 2006 na imeendelea kuazimishwa mpaka hivi leo. Inaazimishwa kila Alhamisi ya pili ya mwezi Machi. Tanzania tulianza kuiazimisha toka 2011. Lengo kuu linakuwa ni kuwaeleza wananchi au watu waelewe figo ni nini, nini matatizo ambayo yanaweza kuleta ugonjwa wa figo, na hasa hasa namna ya kuzuia matatizo haya. Muhimu zaidi ni kwamba katika utafiti huo uliofanyika kaskazini mashariki Tanzania, ilionekana kwamba uelewa mdogo wa mambo ya figo ndio ulileta matatizo ya kuenea kwa ugonjwa huu.
Naam.
Kauli mbiu ya mwaka huu inasema afya bora ya figo kwa wote, na tupunguze pengo la uelewa wa figo kuelekea kupata huduma bora ya afya ya figo.
Tutakuja hapo kupunguza pengo la uelewa wa figo ili tufahamu hilo pengo linatokana na nini. Twende kwa Asia Mustafa. Yeye pia kwa sababu ni shahidi ambaye ana ushahidi kabisa hapa. Asia, tungependa kufahamu kutoka kwako, uligunduaje kwamba una tatizo la figo, Asia?
Mimi kwangu ilikuwa ni ngumu kwa sababu sikupata zile dalili za waziwazi. Ni kwamba nilizidiwa ndani ya wiki 2 na nikaja kupimwa nikakutwa nikaambiwa kwamba figo zangu zote mbili zimeharibika. Ndio.
Oh, kwa hiyo figo zote mbili zikawa zimeharibika. Ikawakawaje? Ulipatiwa na nani figo? Unazo zote mbili ama sasa hivi una moja?
Hapana, mimi kwanza nilipata issue ya kikohozi ambayo nilipata mimi na mdogo wangu. Lakini mwenzangu yeye cha kwake kaa kinapona, mimi cha kwangu kinatoka kile kwenye kubanja kinakuwa kikavu. Katika kupima pima vipimo nikaambiwa kwamba majibu nitapata Jumanne. Ile Jumanne sikufika, Jumapili yake nikapata shida katika upumuaji, nikawa naishiwa pumzi usiku. Baada ya kupelekwa hospitali kufanya vipimo, ikaonekana damu ipo chini sana na figo imeharibika. Ndio.
Kwa hiyo ulipata figo kutoka kwa ndugu zako, walikuchangia, walikupa zote mbili ama unayo moja sasa hivi?
Kwa sasa hivi, kwa sasa hivi sina.
Huna hata figo moja?
Sina hata figo moja.
Hebu tusubiri, hebu Asia kaa hapo hapo tusubiri, twende kwa dokta. Inawezekanaje dokta kwamba inawezekana maisha akaendelea mtu akaishi bila figo?
Ni kwamba kwa sababu huyu ni mgonjwa namfahamu, si ndio? Ni kwamba figo zake zilishindwa kufanya kazi, akapandikizwa figo, nayo ikapata shida. Matatizo huwa yanatokea na ndio imemweka hapo alipo.
Hebu tupate kufahamu, ili ufahamu kwamba una tatizo la figo, ni dalili gani ambazo zinajitokeza kabla ya kwenda hospitali na kukuta hali imeshakuwa sio hali?
Ndio. Ndugu mtangazaji, ile ni swali muhimu sana ambalo sisi wataalamu wa figo tunapenda kuliongelea, kwamba unapoongelea figo, swala la dalili sio muhimu, kwa sababu unaweza kuwa na shida kubwa ya figo bila dalili zozote. Inaweza kufikia mpaka 75% bila kusikia chochote. Baada ya hapo ndio yanatokea hayo. Kwa hiyo ndio zinatokea dalili. Kwa hiyo dalili sio kitu muhimu. Na hata katika uelekeo tunataka wananchi wetu waelewe ni kwamba ni vizuri na ni rahisi kuzuia magonjwa ya figo. Katika hatua za awali kabisa hamna dalili kabisa. Labda itokee, ili niweze kuiweka wazi kabisa kwamba haya magonjwa ya figo yako katika makundi makubwa mawili. Kuna magonjwa ya mshtuko, ndani ya masaa machache, wiki chache, figo inakataa kufanya kazi. Hii utapata dalili hapo hapo. Lakini magonjwa mengi ambayo tunaongelea sasa yale ya sugu ni kwamba figo baada ya miaka 5, miaka 10 ndio dalili zinatokea, na hapo tumechelewa sana. Ndio hasa nataka niiweke wazi hapo.
Naam, tupitishe hapo tupate kufahamana.
Kwamba magonjwa ya mshtuko ambayo tunaita acute kidney injury ni yale ambayo yanatokea ndani ya masaa machache, wiki chache, figo imesimama.
Unasikia tu figo imefeli.
Nitatoa mfano. Watoto wadogo kutapika na kuharisha, wanapoteza maji mengi na figo zinashindwa kufanya kazi. Akina mama wakati wakiwa wajawazito wamepata kifafa cha mimba au wamepoteza damu nyingi, figo zitashindwa kufanya kazi. Mimi na wewe tukipata ajali, tukipoteza damu nyingi, figo zitashindwa kufanya kazi. Umeumwa na nyoka, umeumwa na nyuki, figo zitashindwa kufanya kazi. Umepata malaria kali, hasa hasa wakati wa masika, figo zitashindwa kufanya kazi. Yale ni ya mshtuko. Na hapo dalili ni kwamba mtu anakuwa hoi, amechoka sana, shinikizo linaweza kuwa juu, anatapika, anaharisha, saa ingine hata wamekosa fahamu. Na hao ndio tunaweza kuwatibu kwa kuondoa lile tatizo. Umepata ajali, wataweka damu. Mtoto ameshindwa ametapika, ameharisha, maji yataongezeka. Inaweza ikafika hasa hatua mbaya zaidi, ikabidi sasa damu iweze kusafishwa kutumia mashine za figo.
Ambayo ni dialysis.
Yeah, dialysis.
Kwenye swala la Asia hapa, pengine inaweza kuwa mtu akastuka kidogo. Inawezekanaje kwamba alipandikizwa figo nyingine nayo ikashindwa kufanya kazi?
Ikashindwa kufanya kazi.
Sasa hapa tuchore picha daktari.
Ndio.
Maisha yanakwendaje katika hali kama ya Asia?
Yaani ni kwamba unajua sasa huyu ni mgonjwa na afya yake sina uhakika kama ananiruhusu niitoe hapa, ila ningekuwa nasoma kitabu ningekwambia kabisa kitabu kinasema hivi. Kwa hiyo tukienda kwenye utaalamu inakuwa ngumu mimi kupata ruhusa ya kusema magonjwa yake. Yeah. Ne, labda niongelee tu kiujumla, lakini sio kwa Asia.
Sio kwa Asia, naam.
Yeah, kwamba unaweza ukapata kama nilivyosema magonjwa sugu ya figo ambayo ndio tumesema Watanzania 6.7% anayo. Yanaharibu figo zote. Na yanachukua muda mrefu. Inaweza kuwa miaka 5, 10 mpaka 15. Kwenye magonjwa ambayo hasa yanaleta shida ya magonjwa sugu, ya kwanza ni kisukari, ya pili ni shinikizo la damu, pressure. Ya tatu ni yale kwa mfano ya mfumo wa mkojo, iwe kwa watoto hata wazee, hasa wazee, tezi dume na kadhalika. Kunywa madawa ya ovyo ovyo, zile dawa ya maumivu, dawa za kienyeji, dawa za Kichina. Hiyo ndio vitu vinavyoweza kuleta magonjwa ya figo. Sisemi kwamba
Kwamba yeye ametumia hivyo.
iko vipi? Hapana. Lakini sasa hayo yakifika huko, ambazo ni hatua nisema 4 5, figo zinashindwa kufanya kazi. Ya kwanza, mgonjwa ataanza kusafisha damu yake, tunaita dialysis. Lakini hiyo ni tiba mbadala tu. Asilimia hiyo figo hiyo dialysis haiwezi kuleta figo ikafanya au mwili ukawa katika 100%, labda 60% hivi. Tiba halisi ni kupandikizwa figo.
Naam.
Sasa kupandikizwa figo hiyo inafanyika, na bahati nzuri serikali imetuwezesha na sisi tunaweza kufanya upandikizaji huo wa figo.
Naam, hapana shaka kwa hayo aliyosema, na tayari tumeshapata kwamba ili kujiepusha ni hayo mambo uliyoyataja ili maisha yaendelee uzuri.
Yes.
Mimi ni kushukuruni sana Asia Mustafa, ni kushukuru sana pia kwa kuja na kugawana nasi uzoefu wa namna ambavyo maisha yanaenda, na nikushukuru pia Dr. Onesmo Kisanga kwa kuja na kugawana nasi haya maarifa. Nikutakieni heri sana, na Asia tukutakie heri pia.
Asante.
Asante sana.
Tumekuwa katika mazungumzo hapa na wageni wetu katika siku ya figo duniani, Dr. Onesmo Kisanga, daktari bingwa wa figo hospitali ya taifa Muhimbili, lakini pia Asia Mustafa, yeye ni mgonjwa wa figo na maisha yanaendelea kama kawaida.